Unafanya kila namna, lakini kila unachojaribu unaona hakiendi. Nataka nikupe siri leo. Mwaka 2004 nilipomjua Yesu, nilijua ya kwamba hii dunia haiwezi kwenda kama hauko katika moja kati ya nguvu mbili zinazotawala. Chagua, aidha uwe wa kuzimu au uwe wa Yesu. Amen. Chagua uwe wa moto ama uwe wa nuruni. Amen. Na nilipompa Yesu maisha yangu, nisikilize, Biblia inasema hivi, hata tujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, yeye Yesu hatafanya nini? Hawezi kutuacha. Unajua ni kwa nini? Soma vizuri tena, Biblia haijasema hatutapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Biblia imesema tutapita, lakini hatotuacha. Kwa hiyo utakapompa Yesu maisha yako, unapokuwa umesimama na unasema mimi nimeokoka, unao uhakika wa ulinzi, unao uhakika wa maisha yako, unao uhakika wa mali zako, una uhakika wa watoto wako kufanikiwa, una uhakika wa maisha yako ya baadaye, na unao uhakika wa uzima wa milele katika yote. Na kinyume cha hapo sinaeleweka. Biblia inasema mjue sana Mungu ndipo mema yatakapokujilia. Kinyume chake mjue sana shetani ndipo mabaya. Sasa chagua leo hii, unataka mema yakujilie au mabaya yakujilie? Hii itakusaidia sana. Amen. Mbarikiwe na Bwana Yesu. Wakati wa maseti, basi narudisha maiki kwa mtumishi hapa. Amen. Let's appreciate our brother Gosbert again. Hallelujah. Tupige makofi mengi kwa ajili ya Gosbert. The sound engineers are doing very well. Wetu wa sauti wanafanya kazi yao. We shall be bringing him back here on the stage to bless us. Tutakuwa tunamleta tena kwenye
Yani hata uhai